Watu saba wanauguza majeraha huko Mombasa baada ya kuvamiwa na kukatwakatwa na panga au kukatwakatwa kwa panga usiku wa kuamkia leo na genge la vijana lililokuwa likiendeleza uhalifu katika mitaa ya Maweni, VOK na Kongowea. Mtu mmoja kati yao yuko hali mahututi na vilevile anatibiwa katika hospitali ya Makadara. Maafisa wa polisi aidha wanasema wamewakamata washukiwa watatu kutokana na kisa hicho, huku wakiwataka waliosalia kujisalimisha kabla ya kukabiliana na mkono wa sheria. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Mwathiriwa mmoja wa shambulio la jana usiku anauguzwa hospitalini Makadara akiwa hali mahututi baada ya kukatwakatwa na genge la vijana. Yeye ni mmoja wa waathiriwa wengine sita ambao pia wanauguza majeraha mabaya, huku wanne kati yao wakiruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kupokea matibabu. Genge hilo linasemekana lilianza kutekeleza mashambulizi yake saa 6 usiku hadi saa 11 alfajiri.
Vijana karibu 20 wakanizingira. Sasa nikaona ni vijana, hawa ni vijana wadogo sana. Lakini vile walinizingira wakasema kaa chini. Mimi nikasema siwezi kaa chini, nikikaa chini hao watanimaliza. Sababu alikuwa ametoa mapanga watu wawili. Sasa mmoja aliporusha panga akanikata, yule mwingine nikampiga, alipoanguka mimi nikapata nafasi nikakimbia. Wale wengine walikuwa hawana mapanga.
Lakini nikang'ang'ana nikashika panga huko juu. Wakanipokonya hiyo panga, wakanikata mikono mpaka na kichwa.
Waathiriwa wanasema ni vijana wenye umri mdogo, lakini baadhi yao walikuwa wamejihami na panga na silaha nyingine tofauti.
Kwa hivyo inaonekana bado ni genge lile, kwa sababu kama lilianza kushambulia Mshomoroni, likakuja Kongowea, likakuja Leisure, likakuja Kambi Kikuyu, likakuja Maweni. Hilo ni gengi lile ambalo limejiamini.
Nilikuwa na simu nyingine kabambe, ndio akachukua simu akaniambia nisimame, ndio sasa aingie kwa mfuko aone kama kuna pesa ngapi. Mimi siwezi kusimama, lakini alikuwa nia yao ilikuwa ni wapate pesa.
Kati ya hawa vijana tano tumeshika watatu, sasa hivi wanahojiwa na officers ya DCI. One of them is the main suspect ambayo tukitafuta for the last one week.
Hii leo kituo kipya cha polisi kimefunguliwa katika eneo la Kongowea na maafisa wa usalama wanawataka wenyeji kushirikiana na wao ili kuwakamata wahalifu. Kufunguliwa kwa kituo cha polisi katika eneo la Kongowea kutasaidia pakubwa katika kushika doria na kukabiliana na wahalifu ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.